It's Tztime Onlinetv and I'm your girl DZ Queen. Actually leo tuko na V Money. Actually kama unakumbuka vizuri, V alituwekea kionjo fulani hivi ambacho watu wengi tuliamini ile itakuwa ni ngoma yake akiwa amemshirikisha Chege, lakini kama ikaenda vice versa hivi kwa sababu ule mzigo ni wa Chege ambao amemshirikisha Vanessa. But this time ametuweka wazi kabisa kwa kuonyesha video ambayo inamuonyesha akiwa yeye na Fally Ipupa na kusema kwamba jamani, yuko na Legendary, so kuna bonge moja ya hit wanaitengeneza pamoja. So wale fans wa Vanessa tunajaribu kuimagine mzigo utakaaje akiwa yeye na Fally Ipupa. Let's wait alafu tuone ni nini ambacho anakifanya Vanessa Mdee. Actually kwa upande mwingine ni kutokea mbele kabisa, nazungumzia kwa wenzetu huko eh. Namzungumzia mtu mzima Offset. Jamani, Offset mnamjua vyema eh? Yeah, huyu ni mwanamuziki, ni rapper kutoka Marekani ukiwa anaitwa Offset. Offset bwana ameposti video siku ya jana akiwa yuko na babake na akaandika kwamba it's almost miaka 23 hajaonana na babake, lakini yesterday ikawa kama ni mara yake ya kwanza hivi kuonana naye baada ya miaka 23, na akawa na furaha sana, wamekumbatiana na kilio na nini. So I was like okay, kumbe sio TZ peke yake, hata wenzetu huko huwa anakuaga mbali. Ila maneno ambayo niliyapenda kutoka kwake ni ile hali ya kusema kwamba yani japokuwa kuna mengi sana amepitia between yeye na dadi wake, lakini still amemuelewa na anasema baba ni baba bwana. So mahaga makisi ya kutosha kwa mshua na nini, alafu akatoka akaenda kumpigisha pamba kali, mambo akawa fresh. Ila kutoka kwa Offset tunarudi kwa mtu mzima Blue Baisa. Bwana Mr Blue bwana amefungua studio amefungua studio ambayo amesema kwa upande wake itakuwa ni ya rappers peke yake. So watakuwepo pia rappers wa kike ambao watakuwa wanafanya kazi ndani ya hiyo lebo ya Mr Blue ambayo ndo studio mpya ambayo ameifungua ndani yake. So kuna kitu ambacho amekisema ambacho pia kina make sense kwamba jamani, kuna lebo tunaziona nyingi, Wasafi ina wasanii wengi, lakini wengi pale ni waimbaji unajua eh. Lakini pia kuna Kings ya Ali Kiba, lakini pia nayo ina waimbaji. So kama rappers wameachwa, ndio maana akaamua kutengeneza kufungua studio yake ambayo ndani yake ina lebo ambayo itadili na rappers tu, lakini pia ni itakuwa inawachukua wale wasichana. Bwana pia nikiondoka huko narudi kwa Ommy Dimpozi. Tunajua kwamba alifanyiwa miezi michache iliyopita, alifanyiwa operation ya koromeo yake, lakini this time amerejea Ujerumani, amerejea kwa ajili ya kucheck up. Ameenda kufanya check up ya koromeo ambayo alikuwa amefanya operation kwa muda kama miezi kadhaa hivi iliyopita. Namaliza na Wolper. Jamani, Wolper amesema kitu kimoja, kama mlikuwa mjui, ameshapata bebi mpya, amepata mpenzi mpya na ambaye anampa support ya kutosha, lakini pia amemsaulisha mengi sana. Kiasi kulikuwa kuna mtu anadhania kwamba Wolper yupo kizembezembe. Jamani, she's still taken. Yani right now she is taken, amechukuliwa. Kwa hiyo usijikute kama unasogea hivi ukizani kwamba utampata. Hivyo, I'm your girl DZ Queen. This is Tztime Onlinetv. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Tztime Onlinetv, then utapata mengi interviews za kutosha. Just stay alert baby.